Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa shafiina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka wapendwa watazamaji, popote pale mlipo, tunaishi katika enzi za mitandao, enzi ambazo zimetumiwa au wametumia wasiokuwa sisi mitandao hii katika hujuma mbalimbali za kuweza kuhujumu Uislamu na Waislamu, ili wahakikishe wanaoweka Waislamu na Uislamu wao mbali, ili wakubali njia nyingine ambazo wanazozichora na kuzitaka wao katika nafsi za Waislamu, wazazi wa Kiislamu, watoto wa Kiislamu, mabanati wa Kiislamu, ili wahakikishe Waislamu wanaachana na Uislamu wao au wanashikamana na Uislamu bandia. Ukiuona utasema ni Uislamu, kumbe sio Uislamu, ili wahakikishe kwamba malengo yao ya kuwaachanisha Waislamu na Uislamu wao wameafikia. Lakini ndugu zangu Waislamu, من الوصايا المهمة والوصية الأخيرة التي هي للدكتور صهيب السقار، katika usia muhimu kabisa ambaye ametoa dokta mmoja ambaye anaitwa Suhaib As-Saqar kabla ya kufunga ukurasa katika Facebook, amehusia Waislamu wote, ausa كل المسلمين وكل المسلمات na vita mihwar alharb alqadima ala alislam, vita ambavyo vinaundwa na wasiokuwa Waislamu ili kuhakikisha kwamba al-usra almuslima tasqut, ili waweze kuhakikisha kwamba familia za Kiislamu, mapenzi baina ya familia, muonekano wa Kiislamu ndani ya familia umeharibika, wameuvunja, ili kila mmoja aishi kivyake, baba hamjui mama, mama hamjui mtoto, mtoto hamjui mama, hajui shangazi, atafakkuk al-usari, ili wahakikishe kwamba ule ufamilia katika Waislamu umeondoka, haupo tena. Na hili ndugu zangu Waislamu, wameweka wasiokuwa Waislamu mizania kubwa kabisa, hata yatahaqqaqu anna al-ilhada washududha fi mujtamaatina, ili wahakikishe kwamba upagani, usagaji na ushoga umebobea katika familia au katika jamii zetu mbalimbali za Kiislamu. Na hili jambo ndugu zangu Waislamu, kuna dalili zake katika sehemu mbili muhimu sana nitazungumza katika kipindi chetu. Ulahuma, jambo la kwanza kabisa, idrakul gharb anna jamia masharia al-ihtilali wa da'm al-istibdad fashalat fi hazimati al-islami wal muslimin. Wamejua kwamba wasiokuwa Waislamu ya kwamba kuwateka kifikra, kuwateka nyara Waislamu na kuwafanyia udikteta na kuwashinda au kushinda Uislamu na Waislamu na plani zao katika kuhakikisha hili wameshindwa kabisa. Sasa wakatafuta plani ya pili. Al-Gharb au adraka al-Gharb anna mujtamaatihi ala shafa jurufin har, wamehakikisha wasiokuwa sisi ya kwamba jamii zao zimeanza kuachana na wameanza kuharibikiwa katika upande wa kujenga familia, mapenzi ya kijamii, kuishi kama ni jamii, ikawa badala yake kuna uadui. Wa anna al-islama fi al-muqabil hafadha ala al-mujtamaat al-muslima qawiyya mutamasika, na kwamba jamii za Kiislamu zimeweza mpaka leo, pamoja na changamoto zote hizi, wameweza Waislamu kushikamana, kama ni familia, kama ni jamii, kama ni ndugu wa damu, kama ni vile vile marafiki, au vile vile jamii za Kiislamu kwa ujumla zimeweza mutamasika fatiya, walistamarra alhal ala hadha an-nasaq falislamu qadim. Wakajua kwamba kama itakuwa Uislamu utaendelea hivi hivi, basi Uislamu utakuja kushinda dini nyingine, utakuja kuwa juu, liyudhhirahu Allahu ala dini kulli walau kariha al-kafir. Itakuja Allah mtukufu ataudhihirisha Uislamu juu ya dini zote, hata kama kafiri watalichukia hilo. Jambo lingine muhimu ndugu zangu Waislamu, lidha yanhasiru amalu al-gharb al-akhir fi naql al-adwa al-fikriya wal-akhlaqiyya allati hatakat bimujtamaatihim. Wanataka sasa hivi hao ambao sio Waislamu, hasa nchi za kimagharibi, kuleta kupandikiza uadui wa kifikra katika fikra za Waislamu, katika tabia zao, mambo ambayo ni hayo hayo yaliyozibomoa na kuzisambaratisha jamii zao, familia zao. Leo mtoto wao akifika miaka 18 ana uhuru wa kuchagua mzazi, ana uhuru wa kuchagua jamii, bali ana uhuru wa kujitendea chochote kile anachofanya, bali ana uhuru hata kujichagulia jinsia, mimi nataka ni mwanaume au mwanamke au niwe shoga au niwe msagaji.
Yote haya yameshawakumba, yamewapata. Sasa hayo wanataka kuyafikisha katika jamii za Kiislamu ambazo zimeshikamana, tena zimeshikamana kijamii na kifamilia. Min ajli dhalik ara a'zamu al-ibadat al-yawm hiya ar-ribat fi husni al-usra wal-arham. Allahu akbar. Anasema mashikamano makubwa, vita vikubwa, jihadi kubwa kabisa ambayo wanatakiwa Waislamu washikamane nayo leo ni ngome ya familia na vile vile kushikamana kama ni arham, ndugu wa damu au ukoo. Ina maana kila ukoo ukishikamana na Uislamu wao, kila familia ikishikamana na taalimu alislam almukhtalifa, basi bila shaka utakuta kesho familia zijazo, vizazi vijavyo vitakuwa vimeshikamana vizuri na Uislamu wao, na bila shaka tutazidi kuwashinda Waislamu katika mshikamano wetu kama ni familia na kama vile vile jamii. Anasema huyu As-Saqar, fa Allah Allah an yu'ta al-islam min qibalik. Angalia sana usije Uislamu ukapigwa au wakapata makafiri pakupenyea kupitia wewe. Imana isiwe wewe sababu ya hazima al-islami wal muslimin. Usithubutu kabisa ukawa wewe siku fulani ni sababu ya kushindwa Waislamu na Uislamu. Katika upande uququ walidaik, kwa mfano uje uwatendee ubaya wazazi wako wawili, au kudhulumu familia yako, wa zaujatuka kadhalika, mke wako unamdhulumu, haumtendei haki mme wako, haumtendei haki mtoto wako, haumtendei haki jirani yako. Yote haya yanapeleka katika kuwa Uislamu makundi kwa makundi, au kuachana ule mshikamano na kuweka pahala pake uadui wa kifikra na kupandikiza fikra potofu za wasiokuwa sisi. Anasema Allah Allah fil Islam, shikamani na Uislamu, halla halla kwa Uislamu, halla halla kwa Uislamu, an yu'ta min qibalika ihmala auladik, isije Uislamu ukapigwa vita au ukashindwa katika upande wa kuwahimili, kuacha, kuwatelekeza watoto wako wakalelewa na wao kwa fikra kupitia mitandao, kupitia TV, kupitia hakadha, na vile vile ukawaacha wanacheza al-al'ab allati yani tukharibu uqulahum, wakachezea michezo ambayo wanaharibiwa kifikra, wanakuwa makatili, wanakuwa mashoga, wanakuwa wasagaji na sakhafa waradhila, wakawa ni watu ambao wanatenda vitu ambavyo havina maana, bali wanafata zaidi uchafu wa zinaa na mengineyo ambayo haya yanakatazwa kabisa katika Uislamu wetu. Allah Allah anasema Allah Allah an yu'ta al-islam min qibali arhamik, angalia kabisa, angalia tena angalia, usije Uislamu ukapigwa vita au ukashindwa kupitia mke wako, mtoto uliyemzaa, mama yako, baba yako, dada yako, kaka yako. Angalia sana, hifadhi umoja wako na familia yako. Kila familia ikihifadhi umoja, ikihifadhi mazingatio ya Uislamu au mafundisho na maagizo ya Uislamu, bila shaka tutashikamana vizuri. Tena akasema, mpendwa mtazamaji, Allah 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 an yu'ta al-islam min qibali hijr ikhwanika, kuwahama ndugu zako, au hajru ikhwanik, isije Uislamu ukaja ukapigwa ukashindwa kwa katika upande wa kuwakata ndugu yako. Mtume anasema la yadkhulu jannata qati, hatoingia peponi yule ambaye anayewakata ndugu zake. In kunta musliman haqqa, ikiwa ni Muislamu wa haki, fasil ma amara Allah ta'ala an yusal, yaunganishe ile ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha uyaunge. Ndugu wa damu, majirani wana haki, jamii ina haki, sokoni una muonekano wa Uislamu wako, uhifadhi haki za wazazi, wal arham wal ikhwan wal jiran, wote hawa uwe ni Muislamu ambaye ni ngome, ni kinga ambaye inazuia vita ambavyo wanavipiga wasiokuwa sisi kuingia au kupenya pale na kuharibu muonekano wetu au umoja wetu ambao wameweza kwa namna fulani kupenyesha fikra zao na kuharibu. Akasema vile vile, ndugu zangu Waislamu, in kunta musliman haqqan fasaid ala takthiri husuli alislam ad-dakhiliya. Jitahidi sana kama ni Muislamu wa haki, basi jitahidi sana kujenga ngome za nguvu ambazo zitaweza kukinga familia al-usra al-muslima. Yassir az-zawaj, fanya ndoa iwe nyepesi. Wansah wa ahsin fi tarbiyati abnaik, uwe mtu mwenye nasaha njema. Vile vile fanya uzuri katika kulea wanao au watoto wako, wa banatika vile vile tarbia khassa lilbanat wa i'daduhum i'dadan yuahiluhum libinai husni al-usra al-muslima al-mithaliya. Tena waandae ili wawe wakue katika muonekano wa Kiislamu uliokuwa perfect.
Hivi huu ndio usia muhimu kabisa ambao ameutoa huyu As-Saqaf. Ndugu zangu Waislamu, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwe sisi ni humat lihadha din, humat litauhid, humat lisunnati nabii sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.